Utasema hapana, sikufahamu, wala toka niwe duniani sijawahi kuona kiumbe mwenye kuwa na sura mbaya mfano wako. Takwambia mimi ndo hayo matendo yako mabaya yote uliokuwa unafanyiza. Mwenyezi Mungu amenikusanya mimi ili nije nikutie adabu hapa kaburini hadi kusimama kiyama, na motoni nitakuwa na wewe nikiendelea kukuadhibu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya viumbe wale kuwaona, atakuja kiumbe mwingine ambaye hawa viumbe wamepewa mamlaka na Allah wa kuhoji maswali, ikiwa kama hutojibu ipasavyo wakutie adhabu. Hawa ni Munkara wa Nakir, ni malaika wawili wa Allah. Mwenyezi Mungu amewapa fursa hiyo, waje kaburini wa kuhoji maswali. Watakuja malaika hawa watakuuliza maswali, ma rabbuka wa ma dinuka wa ma imamuka wa ma kiblatuka. Watakuuliza maswali, nani mola wako? Nani, ipi dini yako? Nani nabii wako? Nini ilikuwa kibla chako? Wapi ulikuwa unaelekea katika kuswali? Ikiwa wewe ulikuwa mtu mwema, utajibu Allahu Rabbi, mola wangu ni Allah. Utasikia sauti ya Mwenyezi Mungu kwenye arshi yake, atasema sadaka abdi, mja wangu anasema kweli, alinifahamu. Mtandikieni matandiko mazuri, ili akija kutoka kaburini apite kwenye matandiko mazuri, na hapo kaburini mstarehesheni, kwa sababu alinifahamu mimi ndiye Allah. Ikiwa wewe ni mtu mbaya, utaulizwa maswali na utashindwa kujibu. Malaika watakutia adhabu, watakupiga nyundo, utazama hadi kwenye ardhi ya saba. Tena nyundo ya wale malaika ni nzito, hata tukusanyike. Mtume anasema wale malaika wameshika nyundo, hata tukusanyike wanadamu dunia nzima, wafu na wazima, tunyangue hiyo nyundo, hatutoweza kuinyangua. Wale malaika macho yao wakimulika kukuangalia ni kama mwanga wa radi. Sauti yao wakikuuliza ma rabbuka ni kama mgurumo wa radi. Sasa ndugu yangu, tumfahamu Mwenyezi Mungu. Shauri yako uende uulizwe kaburini, ma rabbuka, mola wako ni nani? Useme Yesu wangu. Hey, utakoma. Tuambiane kweli, hapa tuko duniani, tuambiane kweli. Kwa nini tufichane ukweli? Tuambizane. Wa qul jaa al-haqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ukweli siku zote unabaki ukweli. Tuambizane ukweli. Uulizwe kaburini, ma rabbuk, mola wako ni nani? Wewe useme Yesu Rabbi, Yesu ndiye mola wangu. Watakupiga nyundo mpaka ukome, na utajuta kwa nini ulienda kanisani. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Mwenyezi Mungu, na wale ambao bado hawajaliwa kuwa Waislamu pia vile vile njooni katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuulizwa haya maswali utabaki kaburini, wale malaika wataondoka. Atakuja kama wewe ni mtu mbaya, litakuja joka ambayo joka lile lina meno miwili, joka lile lina ndimi mbili, joka lile kwenye ulimi wake kuna macheche ya moto. Lile joka kazi yake ni kuja kuadhibu matariku salati, wale matariku salati wote ambao hawakumjua Mwenyezi Mungu, hawakupenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hiyo nyoka itakuja kaburini, itaingiza makucha yake kwenye ardhi, inakunyangua, inakutafuna, inakutafuna, alafu inakutapika, baadaye inakutafuna, inakutapika. Ndugu yangu Waislamu, kaburini kuna mazito. Kaburi ni nyumba miongoni mwa nyumba ya peponi. Kaburi pia vile vile ni nyumba miongoni mwa nyumba ya motoni. Ikiwa wewe ni mtu mbaya, adhabu utaanza kuipata kaburini. Mwenyezi Mungu anasema annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu saa. Moto unateremshwa makaburini kwa watu wakorofi, watu ambao hawakumfahamu Mwenyezi Mungu. Moto unateremshwa makaburini wapate adhabu, kwa sababu mwanadamu akifa baada ya kuzikwa, nafsi yake inarejeshwa katika kiwiliwili. Ukiwa kaburini utakuwa na kiwiliwili na nafsi yako, ili Unapoadhibiwa uhisi hiyo adhabu. Hauwezi ukahisi adhabu kama kiwiliwili, kama nafsi haipo katika kiwiliwili. Ndiyo maana maiti maana yake al-intiqalu min hali ila hali. Maiti maana yake ni mtu kutoka kwenye hali fulani na kwenda kwenye hali nyingine, ndiyo inaitwa ni mauti. Ndugu zangu Waislamu, kaburini kuna mazito. Hapa kiyama wala hujawa na taarifa na kiyama, upo ndani. Ila waja wa Mwenyezi Mungu hata kaburini wanastarehe. Ikiwa wewe ni mja mwema, utaona kaburini jua linatua, utaamka utafute kuswali. Mwenyezi Mungu atawaambia malaika wakukataze, mwambie huyo hapa hakuna tena mambo ya kuswali. Aliishi maisha yake mazima akiniabudu mimi Mwenyezi Mungu, alikuwa akistarehe katika kuniabudu, maisha yake alikuwa anaishi katika kuniabudu. Mwambie atulie, muda wa kuswali kwake umekwisha. Hapa ni starehe kwenda mbele. Waja wa Mwenyezi Mungu watendao matendo mazuri wapo kwenye ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatoka kwenye vita, ndugu zangu Waislamu. Baada ya kutoka kwenye vita, anamkuta kijana mmoja Jabir analia. Mtume akamuuliza, abshir ya Jabir, fa inna Allah ahya abaka wa aqadahu baina yadayhi, faqala Allahu sal ma shi'ta ya abdi, faqala as'aluka an tarudani ila dunya faaqtulu wa uqtala fika, faqala Allahu ta'ala innahu qad sabaka min alqada annahum ilayha la yurja'un. Sallu ala rasulillah. Jabiri analia, Mtume anakuja kumuuliza Jabiri, ewe Jabiri, unalia nini? Jabiri anasema, ya Rasulullah, mimi nalilia baba yangu. Baba yangu alikuwa akinipenda, baba yangu alikuwa akinishauri, baba yangu alikuwa msaidizi wangu duniani. Leo baba yangu hayuko tena, baba yangu ametangulia akhera, nimebaki yatima mimi, nifanyeje mimi? Jabiri akawa analia. Mtume akamwambia, abshiri ya Jabir, jibashirie ewe Jabiri, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ahaya abaka, amempa uhai baba yako, wa aqadahu baina yadaihi, na baba yako akamwambia baba yako, salma shiita ya abidi, niombe unalolipenda ewe mja wangu. Fakala abuka, akasema baba yako, as'aluka an tarudani ila dunia, na kuomba Mola wangu unirejeshe tena duniani. Faakatulu wa uktala fika, niende nikapigane tena kwa ajili yako, nife mara ya pili. Allah akamwambia, innahu kad sabaka min alqada annahum ilaiha la yurjaun. Ili jambo haliwezekani tena. We utoke huku duniani, utoke huku uende duniani, waache wanadamu waendelee na mitihani yao. Baba yake na Jabir alikufa, Mwenyezi Mungu akampa uhai, na hili liko wazi. Kuna watu tunawapeleka makaburini, tunawafukia udongo, wale si wafu, ni wazima, wanaendelea kuishi. Na kuna watu pia vile vile tunawapeleka makaburini maiti. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa, wafu na wazima wengi ni wanani? Akasema wafu ni wengi kulikoni wazima, kwa sababu unaweza ukamwona mtu mwingine mwanadamu anafanyiza harusi, anafanyiza biashara, anasafiri, anasimama pahala, kumbe ni maiti. Na yuko mwingine mnamfukia udongo, pumzi imegoma, mapovu yanamtoka mdomoni, roho inaondolewa, mnamfukia udongo. Huyu mtu si maiti, huyu ni mzima. Na wale wanaomilikiwa na wake zao ni wafu. Mzee, kama unamilikiwa na mkeo, we ni mfu. Wallahi nakwambia, kama mkeo anakumiliki, we ni maiti. Kinachosubiriwa tukufunge sana tukakutie kaburini. Kuna wanawake mahodari katika kumiliki. Hapa wapo wanaowamiliki waume zao mkono juu. Inua, mwambie shehe, mimi mume wangu nishamtia hapa.